Anasema kwamba anatambua uwepo wake na tunamwona anahesabu fedha taslimu hapa. Sijajua labda ni mchongo gani, labda ni gari lingine atakuwa kwenda kununuliwa kuongezwa.
Nimetoka kuuza magari mi dalali.
Eh?
Maana watu mna maneno maneno, mkiwa tunashika hela mnajua tunaonyesha, sio wafanya biashara. Madalali wengine wanakuja kutukopa hizi. Hii 100,000 unaitolea maneno. Baadaye unazunguka unatuma message, naomba 20 ya mafuta. Tena mnaongoza nyie wenye maneno magari yenu ya petroli kama nataka kuchoma nyumba au misitu.
Eh? Hapo hapo kwenye kuchoma, ndugu yangu, nimeona jana muunguruma bana mwamba kuchoma gari.
Bwana mwacheni bwana, msimueleleze sana jamani.
Eh?
Hebu tumtue huyu mtu kwanza apumue.
Eh?
Maana kila mtu anamsema yeye tu.
Eh?
Hebu mwacheni jamani.
Eh?
Ah, binadamu naye.
Inasababishwa na nini hii Doto?
Hamna, kila mtu na fikra zake moyoni. Hata unaweza ukachoma maiki ya bongo nini? Bongo nini? Bongo nini inaitwa?
Bongo 5.
Bongo 5. Unaweza hata ukachoma moto, si umechanganyikiwa kiakili.
Eh?
Yaani ajira yako tena unaichoma moto.
Jana Doto tumeona umeeleza kwamba unatamani pengine nabii akupe mafuso na mabasi, Nabii GeorDavie.
Sitamani, tunaongelea mifano bwana. Kwani upende kupewa vya bure? Tunaongelea mifano.
Watu jana wakawa na unguruma wanasema da ise, lakini Doto ana hekima sana mpaka anaongea kitu kama hichi.
Ngoja nikwambie, kwa mtu mkubwa kama yule nabii huwezi kutakiwa kumsemea hadharani. Yule ni mtu mkubwa sana. Angalia ule umati unaomsikiliza kwenye matamasha yake au kwenye kanisa lake. Sio, unanielewa mdogo wangu?
Yes boss.
Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana yule. Itakiwa tu mdogo wangu atafute muda, angemtafuta mzee kumuomba radhi basi. Lakini kafanya vitu vya utovu wa nidhamu. Hata sisi watoto wa mjini kuna watu wanatukosea tena wametuzidi umri, lakini hatuwafanyii hivyo. Tunawaambiaga pembeni au tunamtuma mtu, bwana mwambie bro kanikosea. Kwa hiyo yule kakosea. Kwa yeye, kwa upeo wake, kwa akili yake na elimu yake ilimtuma afanye hivyo. Na huwezi kumlaumu mtu kwa jaziba aliyokuwa nayo kwenye moyo wake. Lakini sisi watu wazima tunamwambia akakosea. Itakiwa muombe radhi mzee kwanza kabla hajafanya chochote. Na hapa yenyewe amuombe radhi mtumishi yule, sio mchungaji. Baba samani, Nabii GeorDavie amuombe samani.
Anaitwa Nabii GeorDavie, nabii mkuu.
Baba Nabii GeorDavie samani, nilipitiwa na shetani mbaya. Akampigie tena magoti kama alivyochukua gari, akamwombe radhi mbele za umati wa watu. Huwezi kumwambia mtu mbaya duniani. Kila mtu duniani mbaya. Sema sura yake tu ukimuona ndo nzuri. Kwa hiyo huwezi kumtangaza mtu kama yule, ana familia kubwa ujue. Watu wengi wanamwangalia nyuma yake. Leo kaongea maneno mazito kama yale. Kwa kweli simlaumu, lakini namlaumu kwa kumtamkia yule mzee vibaya.
Okay.
Itakiwa pale amuombe mzee samani, hata kama kabla ya kufanya jambo lake angetafuta washauri. Unatuona hata sisi watu wanatuchokoza sana mitandaoni, wanatutukana matusi mazito, wanatuambia vitu vikubwa hatuwezi kuvisema kwenye jamii, lakini navumilia kwa sababu naona ndo maisha yalivyo. Kwanza yale maneno yao makali ndo yanazidi kutupeleka mbele. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mwingine kama unamfahamu mtu wake wa karibu unamtafuta, bwana mtu wako ka comment vitu fulani fulani, mwambie asiige maisha hii dunia. Basi maisha yanaendelea.
Okay. Okay.
Kwani si unavyotuona tunakutana na vitu vingi kushinda hata yule alochoma gari moto. Tunakutana na vitu vikubwa sana vya kidunia. Yaani namaanisha hivyo, elewa. Tunakutana na vitu vikubwa vya kidunia hata kabla hata umri wetu bado mdogo. Maana miaka yangu 40, sio 38, 37 naona midogo. Lakini tunakutana na vitu vizito ambavyo vya kukutana na mtu mwenye miaka 70, 60 kuendelea mbele. Lakini tunaumia moyoni, tunakaa navyo.
Okay, Doto, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnadili sana na magari na wengi walikuwa wakitamani sana comment kutoka kwa Doto Keto, Doto Magari, kwa sababu mara nyingi anakuwa akiuza magari na hata Benzi pia unaonekanaga nazo mara kadhaa.
Yaani ngoja nikwambie, gari lolote ni hela, hata liwe gari la 700,000. Kwanza yeye heshima yake kubwa, jina lake ni Benz, si ST ile ni Benz. Elewa watu Benz saizi wamezipaki uani kwao Mbezi Beach huko. Kila saa wanaziosha, anaangalia juu gorofa lake la tatu, kakaa juu na kitaulo chake anamsumbua mlinzi. Futa pale kunguru kanyea, Benz iliyochomwa moto. Kwa hiyo ni samani, gari yote ina thamani. Kinachotakiwa tu uzito wake uliunganishe vipi. Gari yote ina thamani. Hata hichi KIST unakiona hicho. Hicho kibunju hicho.
Kibunju.
Wewe saizi hamruhusiwi kutembea nyie mchana.
Ehe.
Mchana viruhusiwi kutembea vile.
Eh. Kwa ile
Vimeambiwa visifike mjini, kuna wageni.
Okay.
Hivi mnajua kama ST mmeambiwa zisifike mjini kuna wageni? Zimechanganyishwa na boda boda.
Okay. Na ile gari alipewa kwenye nyumba ya matamko kule Arusha. Anasema kwamba alisikia sauti ya Mungu ikimwambia kwamba ile gari imechukua nyota yake.
Ngoja.
Hebu hapo Doto, mimi nataka utuchambulie.
Siwezi kukuchambulia chochote kama wewe mwenyewe umesema akasemaje?
Kasema kwamba imechukua nyota yake.
Basi
Gari inachukuaje nyota ya mtu Doto? Na wewe ni Doto Magari.
mwenyewe ndo anavyosema, si wewe, ni mwenyewe anavyosema. Kwa hiyo huwezi kumbishia mtu anavyosema.
Blani vipi? Wewe umesoma mpaka la ngapi? Si form 4 sijui form 6 chuo umemaliza. Yeye ndo anavyosema, kwa hiyo huwezi kumpinga. Tunachomshauri sisi tu, alikosea tu kumtangaza yule mzee wa watu hadharani. Yule mtu ana watu wengi wanamwangalia nyuma yake, tambua hivyo. Kuna watu wazima, vijana, wakubwa, wazee wa umri kama baba zetu, babu zetu, wako nyuma ya yule mchungaji. Ni mchungaji yule nabii.
Nabii mkuu. Nabii mkuu Joe David.
Kwa hiyo sio vizuri alichofanya mdogo wangu. Amuombe radhi yule mzee haraka, yule nabii aishe. Basi ni hilo tu. Kwa sababu mimi mtoto wa mjini mpambanaji, huwezi kuongea mabaya kwa mtu yeyote. Mdogo wangu tu amuombe radhi basi, aseme tu shetani alimpitia. Maana mnasemaga shetani. Maisha yaendelee.
Nyimbo zake unazisikilizaga Doto?
Mtu yote nyimbo tunazisikiliza sisi vijana mitaani, vijana wafanya biashara, huwezi kumkanusha mtu nyimbo yake. Ah, we bwana, we blani we.
Nyimbo yake unajua ni ipi Doto ambayo ilikubariki sana?
Eh bwana, wewe uliniambia sasa hivi unakaa wapi? Majoya au wapi Madale? Madale. Haya, hii hapa 10 nauli. Bwana, ni waandishi wa habari, nauli 10. Shika. Nendeni bwana. Unaanza kumuuliza mtu nyimbo yake. Wewe mwenyewe unaimba hujijui unaimbaje? Waandishi wa
Okay, Doto, kwa kumalizia tu, mwaka umeanza, mwaka ni wa moto, lakini pia hongera sana ile siku pale kwenye issue ya CCM katika mkutano ule palikuwa na viongozi mbalimbali, lakini pia palikuwa na celebrity wengi, lakini jina lako lilitajwa tena kwa ukubwa pale.
Ngoja
Hii fursa hii unaiweka vipi kufundisha na vijana hawa?
nikwambie, hii ni fursa kubwa sana kwa vijana, sio kwa vijana, mpaka kwa wakubwa wasomi. Waelewe maisha haya hayana mwenyewe, hakuna sofa. Mimi ni mhamasishaji, ni mwanaharakati wa chama, na mimi ndo balozi wa vitu vingi vya chama. Kwa hiyo lazima nitajwe pale. Au kumbuka mimi ndo niwatangazia watu wajumbe wote mje Dodoma tarehe 20 na ngapi, 19 na 18, mnatakiwa wajumbe wote muwe Dodoma. Kwa hiyo mimi ni mhamasishaji na ndo balozi wa chama sasa hivi. Jua hivyo unaongea na balozi wa taasisi wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa watu wakaanza kusema sasa Doto amekula suti vizuri kama hivi, anatajwa na viongozi, lakini bwana alikuwa amebase kwa Ally Kiba pekee, akuonekana na mtu, yani zile clip sasa.
Acha maneno bwana, ngoja nikwambie, mimi ni mhamasishaji. Mama yuko ndani anaelezea mkutano, mimi niko nje natangaza mkutano vile vile, nahamasisha wananchi wengine. Vyombo vya habari vilikuwepo nje. Kwa hiyo mimi ni kazi yangu balozi kuhojiwa na vile vyombo vya habari, huu mkutano unaanzaje, unamalizikaje na nani hivi hivi. Kwa hiyo ndani kuna watu hapo ndani na mimi niko nje naendelea kuhojiwa na wanahabari kama wewe mwanahabari. Wewe si mwanahabari hapa unanioje?
Okay, sasa Doto, mimi kitu ambacho nilikuwa nakuuliza ni kwa sababu gani? Yaani watu wanasema kwa nini asingefanya usawa, labda aonekane kwa Harmonize kidogo, aonekane kwa Ally Kiba kidogo, aonekane kwa Diamond, lakini ule video iliyotambaa ni huko na Ally Kiba tu peke yake.
Watu wote nilikuwa nao.
Kwa nini?
Ngoja nikwambie. Mdogo wangu bahati mbaya alitoka nje akapita ndo akanikuta anahojiwa na wanahabari Ally Kiba.
Ndugu wako wewe? Okay.
Ndo tukasimama nikasalimiana naye, ndo brother tukapiga maklipu yetu kama kawaida. Basi lakini wengi walikuwa wako busy. Mdogo wangu tena alipita naye bahati mbaya tu akaniona, ah, brother Doto vipi? Nikamwambia mdogo wangu Ally Kiba, mfalme mstaarabu, mkarimu, majina yote yako, swala tano. Muda swala ukupiti.
Yaani Ally Kiba ulimchapa linki ya sola 5.
Muda swala ukupiti, mdogo wangu namkubali sana, mstaarabu.
Akaanza kucheka sasa. Baada hapo ikawaje?
Basi maisha yakaendelea, tukaendelea.
Sasa watu wanajiuliza sasa alimpokea ni Doto mpaka anafika mlangoni, lakini kesho yake akaonekana anacheza pale mbele na Mwijaku. Sasa hii nao tena.
Ngoja nikwambie, Mwijaku yule bosi wake lazima awe na adabu, sawa? Kwa hiyo ninapokuwepo naye mimi Mwijaku hawezi kusogea. Narudia tena, Ally Kiba mfanyakazi wake ni Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku Ally Kiba ni bosi wake. Kwa hiyo ninapokuwepo mimi na Ally Kiba, Mwijaku hawezi kusogea. Ataongea nini sasa? Mimi naongea na bosi wake. Sasa yule kichwa box ataongea nini unavyoona wewe? Yaani mimi nisiwe na bosi wako wewe usogee. Kwa hiyo Ally Kiba mfanyakazi wake Mwijaku. Kwa hiyo mimi ninapokuwa na Ally Kiba, Mwijaku hawezi kusogea kichwa box, sababu anajua niko na bosi wake. Ataongea nini sasa? Wakati mimi niko pale na Ally Kiba bosi wake, hawezi kusogea Mwijaku kichwa box. Anajua sasa pale brother Doto yupo anaongea na bosi. Kwa hiyo hawezi kusogea. Ni bosi wake. Kwa hiyo lazima awe na nidhamu. Ndio maana unapoona Ally Kiba hawezi kusogea Mwijaku. Atasogea sasa ataongea kitu gani? Ah, hem toa mic yako.
Okay, so Doto, mara nyingi mnaonekana tena mara mkiwa tena mnaongea na Mwijaku kwenye madili hapa na pale, mara tena
Sina madili nayo yoyote bwana. Mimi nitakaa na mtu mwenye roho mbaya? Mimi naishije na mtu mwenye roho mbaya?
Kwa sababu wanasema bana, malaika amewaunganisha hawa wote ni wamoja.
Nani atuunganishe? Mimi siwezi kuishi na mtu mwenye roho mbaya. Au jui kama yule mtoto ana roho mbaya. Halo. Halo, salama. Unasemaje?
Nilikuwa nataka gari hapa.
Njoo nauza miti ya miogo ya njoo sasa hivi ukapande miche ya miogo, ndio biashara yangu.
Ah, fresh.
Niko Chalinze hapa nauza miche ya miogo upande mwezi wa kwanza msimu wa mvua. Uko wapi? Njoo.
Nikuwekee viroba vingapi? Haya, nitakuletea miogo mdogo wangu.